Sauti moja, lugha moja, TAGOANE unganisha gospel artists.
Mimi kwenye TAGOANE ni wanasema wazungu General Secretary, ama Kiswahili katibu mkuu wa TAGOANE.
Unawaambia nini wamama wenzako kuhusiana na hii wamama wasanii?
Kwa kweli ninayo mengi ya kuongea, lakini nitaongea machache kwa sababu yani kimsingi hii TAGOANE imebeba parcel ya fursa za msanii. Sasa kama mama unafanya sanaa yoyote inahusiana na Injili, yani usichelewe kujiunga na TAGOANE, kwa sababu hata jana tulipokuwa tumekaa na waziri wetu wa sanaa ndugu Harrison Mwakyembe, yeye alituambia wazi, hakutuficha, akasema kwa awamu hii kama wewe unafanya kazi ya Injili umekuwa katika hali ya duni, mimi nakuhakikishia kwa sababu niko kwenye chombo hiki sasa, nitahakikisha kwamba maslahi yenu yanapatikana na vitu mbalimbali vinapatikana. Sasa sisi TAGOANE sasa hivi tunafanya kazi chini ya serikali, kwa hivyo moja kwa moja sisi tumejiconnect na serikali. Kwa hivyo kama ni mafursa manini yote yatakuwa yanakuja kwetu. Kwa hivyo mimi nawasihi wa mama wenzangu, wa dada, wasichana, mabinti waje kwa wingi tufanye kazi kwenye TAGOANE.
Unaona kwa miaka 5 ijayo TAGOANE itakuwa wapi?
Kwa kweli tutakuwa mbali sana, kwa sababu sisi tunachofikiria mpaka sasa hizi, ndio maana tunaitwa mtandao. Mtandao maana yake wazungu wanavyosema network, ina maana kushikamana. Sisi tunafikiria kwanza, sasa hivi tunafikiria tuwanyanyue waimbaji, tuwanyanyue watu wanaofanya sanaa za Injili. Kwa hivyo kwanza kabisa tutahakikisha kwamba watu wetu wanajulikana kwenye mataifa mengine. Kwa hivyo baada ya miaka 5 najua hata Wamarekani watajua kwamba kuna bonge moja la star huko Tanzania, mdada fulani. Sio kwa sababu wakati fulani walimjua mtu kama Rose Muhando, hapana. Sasa watawajua wengi ambao watakuwa raised na TAGOANE.
Asante mama.
Ndio.
Nimejisikia raha, nimejisikia furaha kuona mama amekuwa katibu wa TAGOANE. Hii ni BTV Online, kwa heri kwa sasa.
Sauti moja,